Mungu ni roho.
God is spirit.
Wangapi wanaamini namna hiyo?
How many people believe that?
Okay. Mungu alipotaka kuumba dunia, aliumba kwa nini?
When God wants to create the world, how?
Eh? So tunamtumia Mungu kama mfano wa kwanza. God as a spirit use words to create the earth.
Mungu kama roho alitumia neno kuumba ulimwengu.
Ndivyo ilivyo, every spirit
In the same way, kila roho inatumia maneno ili kuweza kukamata, ili kuweza kutawala maisha yako ukapitia mifumo ya kishetani.
use words to control, to domain your life through satanic system. Kwa mfano mtu akasema, mimi sijui kama nitakaa niolewe, sitaki tena kuolewa.
For instance, a person says, I don't know if I'll get married. I don't like to be married.
The moment umetamka hilo neno,
The moment you say it like that,
ile hali ghafla baada ya kusema namna hiyo, spirit has a spiritual access, make sure that things is happening.
after you speak like that, roho zina mifumo ya kiroho ya kuweza kuhakikisha kwamba hilo jambo.
Na ndio maana kuna mahali lazima usimame utabiri mema juu ya maisha yako.
And that's why there are times you must stand and prophesy.
Kama wewe ni maskini, usikiri umaskini ulionao.
If you are poor, don't follow you.
If you want to resist spirits, you must have power to confess positive against your life.
Ukitaka kuzipinga roho, lazima uwe na nguvu za kunena chanya katika maisha yako.
Kuna pepo atakaingie ndani yako.
There is a demon who will never enter in your life.
Kuna kifungo hakitakaa kikupate.
There is a bond that will never come to you
Ni mpaka hicho kifungo kimefanikiwa kugeuza unakiri nini.
unless that bondage has changed what you confess.
Na ndio maana utagundua ni ngumu sana kukiri uzima wakati unaumwa.
And no, it's very hard for you to confess a health or healing when you are sick.
Ni ngumu sana kukiri utajiri wakati unafilisika.
Very.
This is what I can tell you.
Hicho ndicho naweza kukuambia.
There are some spirits will never ever control your life until it change your confession.
Kamwe, kamwe hazitatawala maisha yako mpaka itakapobadilisha namna yako ya kutamka.
Ukishasema tu siwezi, huduma zina nguvu kuanzia hapo.
When you say I can't, ministry, they have power against you.
Zinasema tutahakikisha kwa maneno haya yamemtega ya kinywa chake, yamemnasa ya kinywa chake, tutamzuia asimtumikie huyo Mungu.
They say you shall make sure with these words, they snared by his mouth, they've taken by his words, we shall stop him not to be used.
Siwezi, hii ndoa imenichosha.
I can't, this marriage, I'm tired.
Utafikiri mimi peke yangu ndio nimeolewa huku?
As if I'm the only one married.
Siwezi bwana.
I cannot this marriage.
The moment unatamka hayo maneno katika ulimwengu wa roho, mifumo ya kipepo inapata nguvu.
When you speak those words in the spiritual realm, the demonic systems are empowered.
Learn to confess positive against what you see.
Jifunze kutamka chanya dhidi ya kile ambacho unakiona.